Mtazamaji, leo niko kwenye hili duka hapa, nimekuja kwa ajili ya kununua vitu vya nyumbani, na kama unavyoona, tuwe pamoja, tutembee pamoja. Utaona jinsi ambavyo duka limepangwa vizuri. Ni duka kubwa, limepangwa vizuri. Kwa hiyo ukiwa na mahitaji yoyote, unajua kabisa ninaenda kupata mahitaji yangu yote sehemu hii hapa. Hapa niko kwenye sehemu ya kuku, sehemu ya mahali wanapokuwa kuku wako tayari, wamekuwa tayari, unaweza ukachukua tu na kwenda kuandaa chakula. Yaani wamekuwa either wamebake ama kugrill. Kwa hiyo hapa unaweza ukajichukulia kuku wako, ukaenda nyumbani ukaandaa chakula kikawa kiko tayari. Tunaendelea sehemu mbalimbali nikiangalia ni kitu gani nachotaka kuchukua. Unapoangalia hapa au ukilinganisha na sehemu zingine ama ukilinganisha na huko kwetu Afrika, maana hapa ni Marekani, ukilinganisha na huko Afrika utaona hakuna tofauti ya maduka makubwa jinsi ama supermarket zinavyopangwa. Kama hapa ni maji ya kunywa, mara nyingi napenda kuchukua maji kama hayo hapo. Kwa hiyo wamejipanga vizuri, wamepanga vizuri, na ninalinganisha na huko kwetu, naona hakuna tofauti kwa jinsi ambavyo wamepanga, na nafikiri na wewe unaona hapa kuna matikiti maji, watermelon, na kuna ndizi kama unavyoziona, kuna vitunguu. Wamepanga sehemu za vyakula kama mboga viko sehemu yake, vinywaji kama hapo unavyoona, Coca-Cola, Fanta na vitu vingine vyote. Nikilinganisha naona kama tuko sawa, sijui wewe utasemaje, lakini ni duka zuri kama unavyoona, mtu unajitegemea, unapita unachukua vitu, ila tofauti tu nitakayoiona hapa ama utakayoiona, wamejitahidi sana unapomaliza kuchukua vitu vyako. Zamani tulikuwa tunakwenda kwa keshia, unaanza kuhesabu vitu vyako, unalipa, anakuhesabia vitu vyako, unalipa. Lakini kumekuwa na maendeleo, sijui huko kwetu yatafika lini, lakini kumekuwa na maendeleo kwamba sasa hivi unajifanyia malipo wewe mwenyewe. Ndio hapo unaponiona sasa naenda kuingia, unajifanyia malipo wewe mwenyewe. Vitu ulivyovichagua utakwenda pale, utapitisha, utajilipia wewe mwenyewe na kumaliza na kuondoka. Hilo ndo nafikiri kutakuwa ni tofauti katika maduka haya ya huku kwetu, na wanajitahidi sana sana, karibia sasa kila duka, hata yale yaliyokuwa madogo, wanajitahidi kuondoa keshia, wanaweka kujihudumia mwenyewe. Unafika pale, lakini usiogope, ni kwamba katika kujihudumia mwenyewe kwenye malipo, kukiwa na tatizo lolote, wapo wale ambao wako tayari kuja kukusaidia. Kwa hiyo tuendelee kununua, tuendelee kuchagua, naendelea kuchagua vitu ninavyovihitaji, naendelea kuchagua vitu ninavyovihitaji. Sehemu hizo ni sehemu za freezer ama fridge, ambapo nyama ama vyakula ambavyo vinahitaji baridi vipo. Kwa mfano hapo kuna nyama, kuna kuku. Hizo sehemu kama unavyoona kuna wateja hapo. Tuendelee na shopping yetu. Hizo zote ni sehemu za vyakula vinavyohitajika kuwa kwenye freezer. Hizo ni freezer. Utaona kuna samaki, Kuna vyakula mbalimbali ambavyo viko tayari, tunaweza kusema ready made, vilishapikwa, utachukua tu na kwenda kuvipasha na siku imepita. Kwa hiyo iko hapo kama hapo unapoona watu wananunua, na tumefikia mwisho. Hadi wakati mwingine, kwa heri.